Sikia furaha sana kupata fursa hii ya kwa ni miongoni mwa washiriki walioshiriki katika hii hadhara fupi ya kupokea taaluma ya namna gani naweza kumiliki nyumba ya kwangu mimi mwenyewe kwa kulipa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo najisikia furaha sana kupata hiyo elimu, lakini pia na tamani au nategemea kwamba itakuwa ni miongoni mwa hawa ambao wataweza kuchukua nyumba hizi za mkopo, na ni nyumba nzuri na ni makazi ambayo mazuri ya kisasa, kwa vile ni ulimwengu huu wa sasa hivi ni wa kiteknolojia na tunategemea kila mmoja anahitaji kukaa katika mazingira mazuri.
Kwanza kabisa ningetoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka wapiganaji wake. Kwa upande wetu ni fursa adhimu, ni fursa kubwa ambayo ametuletea. Tunashukuru kwa kutukumbuka, kwa kutuletea fursa hii adhimu ya kutupatia makazi. Ni fursa nzuri kwa upande wetu kwa sababu ile hali ya kujenga kwa sasa hivi ni ngumu. Kupitia hii ambayo nafasi ametuletea hii ya ujenzi, tunamshukuru sana, ni fursa adhimu.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa fursa hii alotuletea sisi watumishi wa JKU na wafanyakazi wote wa JKU. Tunashukuru sana. Hii fursa ni nzuri kwa vijana wetu. Tuna askari wetu hapa wameingia juzi tu na hata wanaokaribia kustaafu. Kwa kweli fursa hii tumeipokea kwa mikono miwili na ni fursa nzuri kwa manufaa ya wafanyakazi na nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu kuna mipango kazi mle, mpango mji, mpango wa mji wetu, mpango wa nchi yetu. Kwa kweli tunashukuru sana kupata fursa hii kama wafanyakazi wa JKU.
Niendelee sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna anavyoweka maono yake kwenye uhalisia. Haya maono kila siku najaribu kusema kwamba wengi wao walihisi hayawezekani, lakini kutokana na Mheshimiwa Rais namna alivyoitengeneza hii PSHS, leo tunaona namna gani ambavyo inakwenda kuwafaidisha wafanyakazi wa serikali na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyakazi wote wa serikali ambao tumeanza na vikosi hivi, na nimshukuru sana afande mkuu wa JKU, Kamanda Daima. Kweli unapata watu wachache sana ambao wanawafikiria wafanyakazi wao. Unapata makamanda wachache sana ambao wanakuwa na uzalendo na wafanyakazi wao. Ni fursa hii aliyoiona, angeweza kuniita yeye mwenyewe, lakini akaona hapana, njoo uje uwaelezee. Na leo hapa tumeshuhudia anataka wakaelezewe wafanyakazi wake wote ili waweze kujionea hizi fursa ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.